Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja linamshikilia mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Daudi Makame Hamis mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Chuini, kwa kosa la wizi wa pikipiki aina ya Sound ya rangi ya bluu yenye namba za usajili Z353 JT ikiwa na thamani ya shilingi 1,800,000 inayomilikiwa na Shauri Mzee Ali mwenye umri wa miaka 40, ambapo Daudi na wenzake walimtishia kwa kisu na kufanikiwa kumpora pikipiki hiyo majira ya saa 2:30 usiku huko Chuini njia ya Mawimbini. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji, amesema.
Katika matukio hayo ni pamoja na tukio la wizi au tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha ambalo limetokea tarehe 18 mwezi wa 11 majira ya saa 2:30 za usiku huko maeneo ya Chuini njia ya Mawimbini ambayo iko katika wilaya ya Magharibi A, ya mtu anayefahamika kwa jina la Bwana Sware Mzee Ali mwenye umri wa miaka 40, ni mkazi wa huko Mbuzini. Alinyang'anywa pikipiki yake ambayo anaitumia kwa shughuli za biashara ya ubodaboda na watu ambao hakuweza kuwafahamu kwa wakati huo sababu ilikuwa ni usiku. Ya pikipiki hiyo ni yenye namba za usajili Z353 JT aina ya Sound ambayo thamani yake ni ya shilingi 1,800,000 za Kitanzania. Tukio hilo mara baada ya kutokea liliripotiwa katika kituo cha polisi Bububu, na jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi liliendesha msako mkali wa kutafuta watu waliohusika kutenda tukio hilo, na ndipo tulipofanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Daud Makame Hamis mwenye umri wa miaka 43. Huyu ni mkazi wa Chuini akiwa na pikipiki hiyo ambayo iliporwa kwa huyo niliyemtaja. Kwa hiyo operation inaendelea kuwatafuta washirika wenzake na huyu tuliyomkamata Bwana Daudi ili tuweze kuwakamata watuhumiwa wote ambao wamehusika na uhalifu huu. Kwa hiyo huyo mwananchi aliyoporwa pikipiki yake, na juhudi zimefanyika, pikipiki hiyo imepatikana na mtuhumiwa mmoja tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na msako mwingine unaendelea ili tuweze kuwapata wahalifu wengine.
Aidha, katika kipindi hichi cha wiki moja jeshi la polisi limefanya operesheni ya makosa ya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo na kubaini makosa tofauti yakiwemo kukamatwa kwa bangi, kukamatwa kwa wanawake wanaojiuza na kukamata watu 16 ambao wanatumia silaha za jadi kwa kufanyia vitendo viovu.
Aidha, jeshi la polisi pia limefanya msako wa kushughulika na hao wanawake au wanawake wanaojihusisha na vitendo vya biashara ya kuuza miili yao au wanaitwa machangudoa au madadapoa. Kwa hiyo kwa wiki hii tumekamata takribani ya wanawake machangudoa wapatao 15 ambao wanafanya hizo biashara za kuuza miili yao, na tumeshawafikisha katika mahakama za manispaa kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini pia katika operesheni zetu hizo tumekamata ya watu watano ambao wanajihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini vile vile tumekamata watu 16 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha za jadi au vibaka wanaosumbua sumbua mtaani kwa kutishia watu na mapanga na ghasia kama hizo. Kwa hiyo tumewapata 16, watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani, lakini pia na msako bado unaendelea. Nitumie fursa hii kwenu nyinyi wanahabari kwamba watu ambao wanadiriki au wamefikiri kwamba kutumia hizi silaha za jadi kukata watu mapanga, kutishia ili wajipatie vipato, labda kupora masimu na kadhalika. Sasa hatutakuwa na muhali nao. Ukitajwa tu kwamba unajihusisha na vitendo hivyo, tunakula sahani moja na wewe, tutakukamata, tutakushughulikia inavyostahili, ili uone kwamba sasa hii kazi ya uhalifu sio kazi ambayo wanatakiwa wafanye. Wafanye kazi halali, Ambazo zitawaingizia vipato kwa njia halali. Kwa hiyo hatutakuwa na huruma na mtu yeyote yule ambaye sasa atajihusisha na ufanyaji wa hayo matukio ya kiuhalifu. Maana baadhi ya maeneo yanatajwa kwamba kukithiri kwa vitendo vya uhalifu, kwa mfano huko Boriborini, sijui maeneo yanaitwa Kinuni na maeneo mengineyo hayo. Kwa hiyo tunafanya msako mkali wa nyumba kwa nyumba ili wale ambao wanajihusisha na uhalifu huo tuweze kuwakamata na kuwafikisha mahali panapostahili ili tukomeshe vitendo hivyo na wananchi waweze kufanya shughuli zao katika hali ya amani na utulivu.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.